Ukisoma Biblia kutoka Mwanzo mpaka Ufunuo, hakuna fungu hata moja ambalo linaonyesha aidha Yesu au mitume au Mungu au manabii aliyewahi kuagiza au kusema kwamba Mungu ameibadilisha Sabato na badala ya watu wake kusali siku ya saba, siku ya Sabato, waadhimishe siku nyingine yoyote kuadhimisha ufufuo wake. Hilo fungu halipo. Na ukitaka kuamini, rafiki yangu, kama wewe ni mtaalamu wa Biblia, leta hilo fungu moja. Mwaka jana nilifanya mkutano hapa, nilihubiri nikatangaza, mwenye hilo fungu moja, fungu moja, sio mengi, moja linalosema Wakristo waadhimishe ufufuko wa Yesu kwa kusali siku tofauti na Sabato, atapewa donge nono. Niliahidi nikasema huyo akileta tu hilo fungu hana haja ya kutuma message, njoo nayo uwanjani hapa. Ninapoanza kusimama kesho kuhubiri, na wewe unasimama kuja kulisema mbele ya watu wakikuona, siwezi nikakuzuia, njoo. Tunapomaliza mkutano, hivi vyombo vyote unavyovisikia hapa utaondoka navyo. Unaposoma Biblia, hii issue ni serious. Na Biblia inasema laana imeila dunia kwa sababu watu wameihalifu Sabato. Isaya 24 fungu la 5 na 6. Tena dunia imetiwa unajisi kwa watu wanaoikaa. Kwa nini imetiwa unajisi? Anaendelea kusema, kwa maana wameziasi sheria, wameibadili amri. Ili anasema wamezibadili au wameibadili? Wameibadili. Anaendelea kusema wamelivunja agano la milele. Shika hiyo, wameibadili amri, wamelivunja agano la milele. Ndiyo maana laana inaila dunia. Nini maana ya agano la milele? Anaendelea kusema fungu la 6 Isaya 24. Ndiyo sababu laana imeila dunia hii, na hao wanaoikaa wameonekana kuwa na hatia. Ndiyo sababu watu wanaoikaa dunia wameteketea, watu waliosalia wakawa wachache tu. Ni amri gani iliyobadilishwa? Ni ipi hilo agano la milele? Fungua kitabu cha Kutoka 31 fungu la 16. Kwa ajili ya hayo wana wa Israeli wataishika Sabato na kuiangalia sana hiyo Sabato katika vizazi vyao vyote, ni agano la milele. Hivi unasikia laana kwa nini inaila dunia? Wameibadili amri, wamelivunja agano la nini? La milele. Sabato. Sabato ndiyo itakuwa kiini. Sabato inatangaza mamlaka ya Mungu. Ndio maana anasema kwa nini uikumbuke siku ya Sabato uitakase? Anasema maana kwa siku sita Bwana alifanya mbingu na nchi na bahari na vyote vilivyomo, akastarehe siku ya saba. Kwa hiyo Bwana akaibarikia siku ya Sabato akaitakasa. Siku nyingine inayosimama badala ya Sabato inatangaza mamlaka wa ile aliyeisimamisha Konstantino, siku ya ibada ya kukumbuka ufufuko ambayo haijaagizwa katika Biblia. Wengi wanapoifuata bila kujua wamemfanya Mungu wao kuwa Konstantino.